Jinsi ya kutengeneza tangazo lako kwa usahihi kupitia Instagram na Facebook ili upate wateja. Okay? So jina langu ni Haika na ni mjasiriamali. Kwa leo nataka ni share na nyinyi ambao mnafanya biashara mtandaoni, ni namna gani ambavyo utatumia bajeti nzuri ambayo itaweza kuingizia pesa. Kumekuwa na njia tofauti tofauti za kutangaza matangazo. Unaweza ukaingia kwenye Instagram yako ukaboost, but si suggest vile kuboost moja kwa moja tangazo lako, kwa sababu kwanza kabisa utakatwa asilimia zile 30 za Apple kama unatumia iPhone. Yes. Kwa hiyo ili kupunguza gharama za tangazo, ili kupata matokeo mazuri, ni lazima ujue kutumia Facebook Ads Manager. Na hii hapa ndo website ya Facebook Ad Manager, okay? Yes, hii hapa unaweza ukaona hii ni website ambayo unapaswa kuingia. Ni lazima utumie kompyuta yako au unaweza ukatumia, kama utatumia simu inabidi utumie browser, yani usiingie kwa kupitia application ile ya Instagram. Okay? So unachoweza kufanya ni kuingia kwenye hiyo website, then ni lazima akaunti yako ya Instagram na Facebook hizo zimeungana. Baada ya hapo unaenda kwenye option ya kwanza hapa ni kuunda au ku create. Kwa kama iko Kiswahili, kama iko Kiingereza ni sawa, okay? So kwa mimi hapa nitaingia hapa kwenye kuunda, yani ninafanyaje, nataka ku create. Kwa hiyo tuna create namna hii. Sawa? Yes. So baada ya kugusa create, kuna option hizi hapa ambazo unapaswa kuzifahamu, ni za msingi na nitakuelezea maana zake. Kuna option ya kwanza ambayo ni awareness. Yes, awareness hii hapa mara nyingi ni kwa ajili kama unataka ndo brand yako ni mpya, unahitaji watu wa kufahamu tu, but haikui recommended kwa kutumia hii ads ya Instagram na Facebook. Basi traffic ni nzuri kwa wewe mtu ambaye unataka followers, unataka watu watembelee akaunti yako. Yes. Engagement ambayo iko naona hapa wanatuambia kabisa ni recommended ni kwamba unataka watu wa like, unataka watu wa share, unataka watu wa comment. Yes, watu waangalie ile video yako yote nzima, kama unatoa elimu au chochote kile, au unatangaza ile bidhaa yako, unataka watu wafanye hivyo. Na most of them ni ya kurecommend. Leads ni kama ule mtu ambaye una website au unataka kucollect contact za watu, basi unatumia hii option ya leads, yani kwamba utawapigia baadaye, au una event unafanyaje. Option nzuri ni hapo ya leads. Lakini kama unataka kuuza, yani wewe umetengeneza tangazo unataka kuuza simu, unataka kuuza nguo, basi hii hapa ni best option na huwa ni nzuri zaidi kwenye kuitumia, kwenye kupata sales za haraka. Lakini ili mtu aone anunue bidhaa yako, lazima awe anaifahamu, awe amesha kufahamu vizuri, amekuwa engaged na wewe. Kwa hiyo hii ni option ya mwisho baada ya kutumia engagement, maybe like umerun engagement kwa muda wa mwezi mmoja, basi this time unaweza ukatumia option ya sales au tayari una account kubwa. Kwa mara ya kwanza unabidi uanze na engagement au traffic, watu wakujue kama ndo unataka kuanza kuinvest kwenye biashara yako. Kwa haya mambo yote ni ya msingi ya kuzingatia. Okay? So ninataka ni nini? Ni kuonesha sasa jinsi gani ya kwenda kutangaza ile tangazo na mambo gani ya msingi. Kwa hapa leo ninakupa kila kitu cha msingi ambacho unapaswa kukifahamu. So mfano tumeamua kutumia engagement. Okay? Watu waje kwa nini? Kwenye wa engage, waangalie video zetu. Unaona hapa anakuambia kuna Instagram, umeelewa? Kuna mambo kwamba watu wa engage kwenye Instagram yako, watu waangalie video yako mwanzo hadi mwisho, uhusiano wa chat, kama unataka watu wa simu au watu wa kutumia ujumbe. Okay, simu yani watu wa kupigia simu. Kwa hizi hapa ni option zote ambazo utazipaswa kuzifahamu na kuzielewa. So it depend, kuna mtu mwingine unakuta kwamba like yeye kujibu message ya Instagram ni rahisi zaidi, na mimi napendekeza bora usipende kuhamisha watu kwenye application kwa haraka, lakini kuna mtu unaweza kaamua kwamba ugeuzaji ile kutuma message, au kama ule mtu wewe uko una muda wa kutosha kupokea kila simu inayoita, basi unaweza kutumia option ya simu. Otherwise Tunaendelea na nini? Tunaendelea na sasa namna sasa ya kuseti lile tangazo letu kabisa. Yes, tunaingia kwenye option ya namna hii. Okay, so kama unavyoona hapa ni unataka kutengeneza tangazo. Mambo ya msingi ambayo unapaswa kuyazingatia sasa ni haya hapa. Okay, yes, lazima hapo uandike jina la new engagement campaign. Kama unataka kupost shoes, basi utaandika shoes. Okay, hapa lazima andika ni jina la kampeni ambayo unataka kuifanya. Yes, alafu baada ya hapo na suggest pia unaweza kuweka hapo kama ni mnada ni nini. Mimi mara nyingi kwa nakuta napiga mnada ya vyombo, so unaweza ukaseti hivi. Haya mambo hapa actually mara nyingi advantage budget napenda kuiacha iwe off. Hii pia napenda A to B, yani kwamba lijaribu napenda kuliacha off, but you can test it kama unataka kutest. Yes, kwa hayo haya nini hayahusiani. Anyway, hapa tunaonekana tunadaiwa kwa sio tatizo. Mimi nataka tu nikuonyeshe yale mambo ya msingi ambayo unapaswa kuyaangalia wakati baada ya kuingia kutoka kusha seti tu jina lako hapa, basi unaenda kwenye umeshatoka kwenye engagement, unaenda kwenye kuseti tangazo. Sasa hapa ndo kuna mambo ya msingi ambayo unapaswa kuyajua. Okay, kwenye kuseti tangazo lako hapa kuna unaweza ukaandika tena ile jina hapa kama ni shoes. Namba tuandike kwa kalamu huku. Labda tuandike hapa nako tena shoes and okay, yani labda utakuwa umelipa namba moja, sawa. So mambo mengine ya kuzingatia ni conversion. Unataka tangazo lako lije wapi? Yes, mfano kama hapa okay, mfano kama hapa unachagua sasa. Hapa kuna option kwamba conversion iende conversion kwamba like unataka wale wateja wakufuate wapi. Okay, unaweza kuja kwenye Instagram direct yako, unataka tu angalie get people to watch a video or interact na kuna hiyo kwenye hiyo post unataka tu waangalie wafanye wa interact wa comment kama ndo nia yako hiyo. Kuna yule mtu ambaye unataka tu brand awareness basi, au kama unataka calls, unataka watu wakupigie simu, kwa hiyo unaweza kuweka option kwa sababu inakuwa tu iko moja kwa moja pale wanapiga simu. Au kama unataka unayo website, unataka uweke tu link ya website yako, watu wa click ile website waende kwenye website moja kwa moja. Tunaenda kwenye option ambayo ni ya msingi zaidi ambayo unapaswa kuifahamu. Okay, kwenye hapa kwenye ad set, engagement set, sawa. Okay, tunakuja kwenye upande kwamba tangazo letu linaenda kwenye akaunti yetu ya Instagram. Tumetaka watu watume message on Instagram. Kwa hiyo baada ya hapo utakuja kuangalia sasa, ni actually sio lazima kuweka kwamba kuna ile mtu unajiweka kwamba like isizidi $5 au isizidi $100 au nini. Mara nyingi achia Instagram au Meta waku waliachia tangazo liende wezavyo, yani wali kama wanavuta hela wavute, as long as zifikie wateja. So that is my suggestion. Kwa hiyo na unataka wateja kwa sababu umetangaza tangazo ili upate hela, kwa hiyo lina convert. Kama umetangaza kwa usahihi ina maana unaingiza pesa. So it's not bad kuhakikisha kwamba kuachia kwamba wakutafutia wateja kadri wawezavyo. Kama utakuwa unaona upate wateja unaweza ukalizima. Kwa hiyo sio issue. So budget yako mara nyingi mimi napenda nisitumie chini ya, yani mara nyingi napendaga budget yangu iongezeke zaidi ya $20 per day. Okay? Yeah, kwa tumia budget ya kutosha ili upate matokeo mazuri. Yes, kwa kuna kitu kimoja ambacho watu wengi hawakijui. Ila mfano wewe hapo unauza kiatu, hicho kiatu labda unakiuza 50,000. Ni bora ukiuza 55,000 hii 5,000, kwa sababu hapo ulikopo unalipia hii 5,000 hiyo ya matangazo. Kwa hiyo mimi na suggest usitumie kwa sababu watu wengi kuna competition kubwa kwenye kutangaza matangazo. Watu wengi wanatangaza matangazo. Kwa hiyo tangazo lenye pesa nyingi, tangazo zuri ndio linaloweza kuingizia pesa kwa haraka. Kwa hiyo use your money very well kwa kutarget watu sahihi. Competition ni kubwa sana.
So kwenye swala la bajeti, mfano umeamua kuweka dola 20. Okay, muda siku ambayo tangazo lako linaanza, umeona hapo tangazo litakuwa linaanza lini? Ni mfano ni leo tarehe 15. Okay, sasa mambo ya msingi ambayo ni lazima uyafanye ni haya hapa. I hope unaona vizuri. So lazima kwamba tangazo lako litangazike wapi? Ndio hivyo Tanzania. So hapa advantage audience inaongelea hichi kitu hapa namba tukizungushie advantage audience. So hapa unakuja kutengeneza watu ambao unataka. Mfano unauza viatu vya kiume. Kwa hiyo hapa ni sehemu ya msingi ambayo unapaswa kujua. Mfano sasa hapa ina maana una set watu ambao unawataka. So mfano kwanza unaangalia umri. Ni hao watu ambao wanaweza kununua kiatu chako ni kama wana miaka 25 au wana miaka 20 mpaka 45. Weka kundi ambalo ni sahihi. Usitarget watu wote, hauwezi kuuzia tu kila mtu. Kwa hiyo bora utarget watu wachache. Kwa hiyo weka age ambayo ni sahihi, kwa ani ambayo unahisi kwamba hawa watu tayari wana kipato, wanaweza kuafford hichi kiatu changu cha shilingi 100,000 au kama ni cha shilingi 50,000, basi weka watu ambao wanaweza kuafford. Okay? So hapa okay, so umeshaangalia hapo age, maana mimi nitakupa mfano sana sana kwenye viatu ni vya kiume at least miaka 25 mpaka miaka tuseme 45 au 50, au ni watu vizuri. Vile viatu ni vya kiume. Most of the time I will prefer uweke wanaume, but unaweza ukaweka gender zote mbili. So una touch tu hapa unaweka. Okay, and sasa hapa ndo mambo ya msingi yalipo. Ongeza hapa demografia, mapendeleo na tabia, kwa interest zao, na nili tabia zao, behavior zao na nini, na wanakuwepo wapi. Mfano vile viatu ni vya official sana, ina maana wanakuwepo makanisani, wanakuwepo mashuleni, wanakuwepo maofisini. Kwa hiyo ni demografia yao, lazima uijaze hapa. Au kama ni wanaopatikana wateja wako wanahisi masokoni, puti masokoni. Mapendeleo, wanapendelea nini? Wanapendelea kushop, ukaangalia, chagua watu ambao wanapendelea kushop sana, sijui okay, tabia gani? Yani tabia, mapendeleo, lazima uweke watu ambao wanapenda kushop, wanapenda kutembelea sijui maeneo ya shoppers au yani zinakuja option nyingi hapa. Kwa hiyo lazima uwe ume write down kwamba huyu mteja wangu anapenda nini, yuko kanisani, yes, anapenda kununua bidhaa hivyo, anapenda fashion kwa sababu ni viatu. Kwa hiyo lazima utarget watu wa fashion, lazima utaji shoes, lazima nini. Hani haya hapa yote inakuja option na ni option ambazo zinaonekana tu moja kwa moja. Okay, so baada ya hapo ukishaanza kuset hizi audience zako ambazo ni za msingi sana, uhakikisha kwamba umetarget tu watu ambao ni sahihi. Tunaenda kwenye nini, unahakikisha kwamba umewasave au audience, kwamba utaamua kuwaita viatu. Then baada ya hapo unaenda kwenda kuseti tangazo sasa lile lenyewe. Unaambiwa uunde tangazo. Kuunda tangazo, mfano tangazo lako, unaweza ukachagua video mpya au ukachagua video ambayo ipo. Okay? Kwa wewe hapo ni wewe tu uangalie kama unataka kutumia video mpya, lakini I prefer video iliyopo kwa sababu iliyopo tayari, yani ina maana umeiposti Facebook, umeiposti na Instagram. So hii inamaanisha kwamba utakuwa unajua kabisa hii video tayari imeshafanya vizuri. Usiposti video ambayo hujui kama inafanya vizuri, kwamba utaiona ulishaiposti ina engagement kubwa, ina likes nyingi na comment nyingi. Hiyo ina maana hiyo ni rahisi kuletea wateja. Kwa hiyo tumia video ambayo tayari iliyopo. Okay, baada ya hapo ina maana umeshachagua video ambayo tayari unaijua ni ipi unataka kuitumia kwa ajili ya kutangaza tangazo lako. Basi unaweza yani hapa una maana hapa ni kuchagua kama ni video moja unachagua hiyo video yako moja. And baada ya hapo kuna option za kunini, kama ile hapa mitini ni caption, andika caption nzuri ambayo inakuelezea, inaelezea mahali ulipo, inaelezea umuhimu wa kununua bidhaa, yes, inaelezea kama unatoa delivery na au ni lazima mtu afate dukani. So toa maelekezo yote kuhusiana na hiyo bidhaa, kuanzia kichwa cha habari, faida zake, wapi unapatikana, bei yake, You must put all there. Baada ya hapo kuna option nyingine pia kuaga tunapata ya kutuma message. Unaweza ukaziedit hizi message kutokana na wewe unavyotaka kwamba mtu akutane na message gani. "Hi, please let us know how we can help you." Kama unapenda hii message ndio hiyo ya kwanza, so unaweza ukaiacha. Hizi nyingine unaweza ukazitest. Hizi ni message ambazo ni automatic. Hii itakusaidia kwamba kama hauko online mteja anakuwa amejibiwa moja kwa moja. Labda umwambie kwamba naomba tupigie simu muda wa kazi kuanzia kesho saa 2, yes, atakupigia simu. Au naomba acha namba yako ya simu kesho nikupigie, yes, hivyo. Kwa unaweza uka nini ukawa umeandika ukaziedit hizi message, which ni mambo ya msingi ya kufanya. Baada ya hapo, ina maana unaweza ukaja hapa kwenye hiyo option kuona tangazo lako linaonekanaje huku. Huku ni kwa ajili ya kuona tangazo linaonekanaje. Kwa hiyo unaweza ukakagua tangazo lako. Baada ya hapo unachapisha, yani au unaposti, tangazo linakuwa limeenda. So haya ni mambo ya msingi ambayo unapaswa kuyajua, na hivi ndivyo njia sahihi ya kutangaza tangazo lako likakupa matokeo mazuri, na hivi ndivyo tunavyofanya fanya biashara ambazo tunataka tufanikiwe kwenye ads zetu zitupatie faida ya kutosha. So kama utakuwa umependa somo hili au una maswali zaidi, unaweza ukacomment hapo chini kuniuliza, nitajibu comment zote. Na pia kama utapenda kujiunga kwenye madarasa yetu ambayo tunayafanya kila wiki, unaweza pia ukatuandikia ujumbe kwenye WhatsApp. Naomba tuandikie ujumbe, namba za simu hizo hapo pia kwenye screen. Tuma ujumbe wako na sisi tutakuwa tayari kwa ajili ya kukuhudumia, kukupatia utaratibu wetu ili tuweze kukuhudumia. Yes, jina langu ni Haika na lengo langu ni kuhakikisha kwamba mimi na wewe wote tunafanikiwa. So bye bye. Hakikisha tu mpendo wangu umesubscribe, hiyo ndio favor pekee unaweza ukaifanya kama umependa video kama hii.